Namna ya kuwekeza katika kesho yako. Somo hili sio refu, ni dogo sana, kwa sababu ukitoka kwenye point alizoziongea Engineer Kabende, alikuwa anakuelekeza kuwekeza kesho yako, si ndio? Ile ni kesho. Ni kama vitu vimeenda vimefuatana, kwa sababu alichokuwa anakieleza, kama wewe hautaweza kujigundua kwamba wewe ndio wewe, siku zote jikumbushe wewe ndio wewe peke yako. Yaani, simumuone dada ameimba hapa, ndio yeye ameimba, hawezi kuwa yule. Yaani wewe ndio, you are unique and you have a very different character in you. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuthubutu, kwa sababu tayari tulikuwa tunaulizwa maswali hapa kwamba wewe unajuaje purpose yako? What is your purpose? Ni kwa sababu tayari imeshawekwa. Yaani ipo tayari. Kwa hiyo kama ipo, haiko kwa mtu mwingine yoyote, iko kwako. Na ndio maana ukiona kitu kiko kwako tu na lazima ukizae. Biology ni ngumu sana. Hawezi kukuta hata siku moja kuna mtu ana hizi arrows za mikono zinazofanana. Haipo. Za kwangu ni za kwangu. Nikienda airport, nikienda kuweka fingerprint, they are on mine. Hayako kwa mtu mwingine. Ukienda mahali wakawa wanachukua vitu vitatu kwenye identity ukiwa unasafiri, macho wataangalia, the eyeballs, wataangalia mikono, watakupa fingerprints. They'll be only yours, haziwezi kufanana na mimi. Kwa hiyo hiyo ina imply kwamba ulichonacho ni tofauti, hakuna ambaye anacho. Hapa tumeamshwa amshwa hapa na Engineer Kabende kwamba ujitambue kuanzia sasa hivi kwamba hicho ambacho unakipuuzia hapo ndani, Mungu ana ratiba hii. Kwenye maandiko mengine anasema kwamba usipoomba atainua mawe. Wewe usipokifanya kuna mwingine ataachiliwa, atapewa. Kwa hiyo your effort ndio kitafanya kizaliwe. Kwa hiyo ninachokuambia ni nini? Jikumbushe siku zote kwamba wewe upo peke yako. Upeke wako huo ndio utakaokufanya wewe utoe kitu ulimwenguni. Siku uliozaliwa alizaliwa mtu ulimwenguni. Watu wote wakashangilia kwamba kuna mtu amezaliwa. Kwa nini asiambiwe duniani au asiambiwe nyumbani kwetu kwenye amezaliwa ulimwenguni? Kwa sababu gani? Ulimwengu umezaa kitu. Kwa hiyo kile kilichoko ndani yako kimetoka ili kitokee wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo ukijua kwamba niko peke yangu na nimezaliwa ulimwenguni, wanaosoma Bible wanaweza wakaona hiyo verse. Mwanamke alipozaa watu wakashangilia, amezaliwa mtu ulimwenguni. Kwa hiyo acha mambo, pointi ya pili, acha mambo ya kuishi tu, yani negligence. Yani unaishi tu, yani unaishi tu, yani bora liende. Yani wewe ndio sasa ile, yani kuna mifano imetoka hapa, kunguru, yani wewe ni wa wote. Wanakuambia twende Kariakoo, upo. Haya, turudi Ilala twende. Ah, leo una mishe gani? Ah, leo mwenzio nimekaa tu hapa. Ah, basi mimi mwenzio nilikuwa naenda huku, huyo na wewe umechukua kipochi, unaondoka. Unarudi jioni, ah, leo tumetembea. Purpose yako. Umetoka mwanamume, umeondoka, sijui huna shaa, umetulia tu mahali mko kijiweni mnaongea. Afadhali kijiwe chako kiwe kama hiki. Hiki ambacho kinakufanya unazaa vitu. Hiki ambacho kinakuamsha amsha ufahamu wako. Kwa hiyo kama utaamua kuishi tu maisha ya kufata mkumbo, wewe ukajiona tu mimi ni wa twende, twende. Bora. Kwa hiyo my second point ni kwamba usiishi tu kwa kuignore vitu, yani unaishi tu mradi unaishi. Ishi ukijua kwamba una kazi ambayo umeachiwa kuifanya duniani. Hata kama huwezi, ndio pale tunaposema kwamba utapush. Alikuwa anasema unaomba, alikuwa anasema engineer hapa, unaomba kitu lakini Mungu nibariki, Mungu nibariki, sawa atakubariki, lakini umechukua hatua kwenda kutafuta zile baraka zinakujaje? Pale ile hatua yako ndio itakayofanya kile kitu kitokee. Wewe mwenyewe katika maisha, kitu cha tatu katika maisha, kabili vitu wewe kama wewe. Wewe kama wewe, jifunze kuvikabili. Sawa, kuna mahali kuna support, lakini anza. Ndio maana tulikuwa tunaulizwa hapa, mipango yetu ya miaka 10 ijayo, nani anayo? Kuna mtu atakuandikia mpango wako? Kuna mtu atakuandikia mpango wako? Hakuna, utauandika mwenyewe. Kwa hiyo vitu vyako ni vyako.
Ukiamua mimi kesho nataka niwe, ukiona hapa Baraka ameandika mpaka kufungua shule ya msingi, chekechea, chuo mpaka university. Hii labda ni mpango wa miaka 10, 15 years to come. Lakini iko macho imeandikwa, ndoto iandike waziwazi, kila isomaye aisome kama maji, aione inavyotiririka. Kaandika. Kwa hiyo leo ataandika hivi, lakini unaweza ukashangaa mzaji akaja akamwambia, unajua mimi na plot sehemu fulani, nilikuwa ninataka kufanya kazi fulani lakini nimeshindwa. Nimeona vision yako unataka kufanya chekechea, hebu leta watoto pale. He's a teacher. Anaweza kaenda. Kwa hiyo vitu vingine vinatokeaga vile ambavyo wewe unataka kuviumba. Swala ni kuumba na kujigundua wewe ni nani. Kitu kingine, acha kuangalia mafanikio ya waliokuzunguka. Unaweza ukaona labda sijui nichukulie tu mfano tu wa kawaida ili pia nao inaweza ikawa ni fanikio. Sio fanikio, lakini nataka tu nichukue mfano very simple kwa sababu mimi ni mama na tuna wadada hapa. Unaweza ukawa umetoka huko ulikotoka mdada, unaona kama huyu hapa tunamwona amevaa gauni yake vizuri, kasuka kapendeza. You feel, mbona mimi niko hivi? Tayari umeanza kujionea hofu kwamba labda huyu yuko vizuri zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo ile itakufanya ujasiri wako uondoke. Itakufanya kile ambacho unataka kukizaa uone hukiwezi, kwa sababu unaangalia yaliyokuzunguka. Na ukiangalia yaliyokuzunguka hautayaona unayaweza, haviwezekani. Kwa sababu kuna hizi sauti lazima zitakuwa zinakurudisha weza. Kama yule pale, angalia, unajua alikuwa anauliza hapa nani kashika 10,000? 10,000 is amani. Kwenye currency tunaita mali zile. Ile ni mali. Lakini utasema mimi sasa hapa aka ka 10,000 nikiangalia mwenzangu yule pale ana pattern fulani kubwa sana kafunga ndo ule mchaji, nikiangalia pale milioni 2 milioni 3. Kwa nini? Acha kuangalia, ujue naye alianzia padogo pale pale. Pale pale na udogo wake alianza. Lakini akafika mahali ndio unamwona vile alivyo. Kwa hiyo usiogope, yani usiogope, ujue kabisa wewe unaweza, kwa sababu wewe ni mwajibikaji wa wewe mwenyewe. Hebu naomba utambue hiyo. Wewe ni mwajibikaji wa wewe mwenyewe. Hakuna mtu atawajibika mbali na wewe. Yaani wewe mwenyewe ni mwajibikaji wa wewe mwenyewe. Mwalimu Baraka, mimi sio mwalimu na uliniambia muda ni mchache. Ndo nataka nijue kwamba dakika zenyewe naona zimeisha. Kwa hiyo wewe ni mwajibikaji wa wewe. Wewe ni mwajibikaji wa wewe mwenyewe. Kwa hiyo chukua maisha yako kama wewe, simama na maisha yako kama wewe, kwa sababu nilikwambia you are unique. Yaani ukishajitambua tu kwamba yani mimi nilikuwa nimepata hiyo mentality ya kuona kumbe Mungu hivi vidole havina vya mwingine, hizi fingerprints hamna za mwingine, kumbe mimi ni mimi. Yani Mungu ni wa ajabu. Watu wote tulioko huku billions of people duniani, lakini nina unique. Nikaona basi kuna kitu huku ndani Mungu lazima utanizalia. Yaani hapa nilipo ninaweza nikasema nimechelewa, lakini sijachelewa. Unajua your age and my age. Niko mbali, lakini kwa Mungu siko mbali, ndio kwanza ninaanza. Kwa hiyo ninachokuomba kwamba wewe ndio mwajibikaji wa kwako wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe chukua maisha yako kama ya kwako, na usikubali vitu vinavyokuzunguka, kusikiliza sauti za huku na kule. Kwa hiyo nataka niseme nini? Mwalimu Baraka, naomba usiende mbali sana. Ninachotaka niwatie moyo kwamba Baraka amesema kwamba hapa alipo amepitia vitu vingi, lakini katika kupitia kwake hajatulia, ameamua tu kuendelea kuona mpaka pale itakapotokea. Hapo ulipo tumeulizwa kwamba nani ana vision ya miaka 5, nani ana miaka 10. Mtu akaulizwa unataka kufanya biashara gani? Hiyo ilikuwa ni amsha ya akili yako. Ukitoka hapa, kama ulikuwa hujawahi kuandika, hebu anza, chukua kitabu chako, chukua notebook yako. Kuandika sio kosa. Ukiandika itakuwa inakukumbusha kwamba kuna diary fulani ya kijani niliandika Tanzania mpya inakuja. Kwa hiyo kama niliandika hivi, ninahitaji nione Tanzania mpya.
Kwa hiyo nitakaa kila siku narudi pale kuona nafanyaje naiona Tanzania mpya. Kwa hiyo unachotakiwa kuandika na kuendelea kujisukuma na kujitia moyo ili isiwe tu story umekuja hapo umetoka, kuna watu unaambiwa hey, yani leo nimefundishwa, yani leo nimesikia. Nenda kafanye vitendo. Yule mwalimu anasema kwamba ametoka tu mahali hapo, they pay him 500 hapo kasema, lakini sisi hapa tumepata tu hivi. Sasa huwezi kuona value ya hicho kitu. Kwenye TBC anakuambia followers kibao, wakimpigia simu sasa hivi unataka maelezo 20,000, umeshindwa unakuja kuniona 100,000. Usione ni kitu kidogo, badilika. Badilika, chukua hatua. Age yenu hiyo inatakiwa baada ya hiyo miaka 5 tunaambiwa hizo vision tunazoziona, tunaona mambo mengine makubwa kutoka kwenu. Kwa hiyo niwashukuru kwa muda huu mfupi, kwa sababu kama nitaenda muda nafikiri sio rafiki. Niishie tu hapa kwamba msikubali mtego wa ibilisi, msikubali sauti zingine, msikubali kubadilishwa, msikubali makundi, na usikubali kujiona kwamba mimi hichi kidogo. Unajua kuna wakati hapa tena mwalimu alikuwa anasema umemaliza chuo, kwa hiyo you have your degree, your masters, alafu unaambiwa umekaa na degree yako, sasa mimi nikafungue genge. Yaani mimi nikafungue genge. Kumbe mimi niwaambie ni mimi hapa mnaniona mimi. Mimi nimeuza genge. Nimeuza genge, natoka asubuhi, wakati huu sijaanza kazi. Nimemaliza shule zangu zote, lakini si mnajua ajira hazijagi haraka. Natoka asubuhi, nina familia hapo na mtoto mmoja. Natoka asubuhi, naenda sokoni. Ninanunua bidhaa tena hata zifiki hata 10,000 sidhani. Nyanya, kitunguu, karoti, unajua hivyo vitu wamama ndio wanavipenda. Narudi na dagaa zangu chumvi, naweka genge pale. Ikifika saa 4 asubuhi asubuhi, wamama ndio wanatabia muda fulani hivyo wanakuja kutafuta chumvi ipo, hivyo. Nauza mpaka muda fulani na mtoto mdogo. Natoka sha baadaye narudi. Narudi kwa mtoto. Akili ya genge ndio ilinifanya niendelee kuwaza, angalia elimu yangu kwamba watu wakiniona nimebeba nini nyanya na vitunguu kutoka sokoni watanicheka. Sikuangalia hilo. Nilichoangalia ni kwamba nahitaji kupata kipato. Aibu weka pembeni. Kwanza unaweza ukawa tena ni yule ambaye una idea nzuri zaidi na ubunifu mzuri zaidi kwa sababu you are graduated, una elimu. Kwa hiyo ukafanya kwa ubora zaidi, ukajua kufanya marketing kwenye eneo lako, ukavutia wateja, ukafanya utaratibu, ukaweka hesabu zako vizuri na kila kitu, na vitu vikaenda. Acheni kuona kwamba ile proudness kwamba kwa sababu mimi ni msomi siwezi kufanya hiki, hawajasoma. Hiyo iache kabisa. Watu wote wanaanzaga hapa padogo, wanafika juu. Mungu awabariki.